Atakubariki, atakuinua, atakugeuza, atakubadilisha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana anaenda kufanya hivyo. Bwana anaenda kukuinua na kuonekana kwako tena katika jina la Yesu. Unakumbuka waliopata changamoto sio wewe tu. Yesu tu mwenyewe alipozaliwa, tunaelekea kwenye kuzaliwa. Yesu tu alipozaliwa yeye changamoto zilianza bado yuko tumboni. Mnakumbuka? Wangapi wako tayari nikusimulie hiyo story ya Yesu kuzaliwa? Yesu alipozaliwa, yeye Yesu changamoto zilianza bado tu yuko tumboni. Sio dhambi kunywa maji eh? Sio dhambi eh? Basi mnipigie makofi ninapo. Nimeacha. Niendelee. Herode akatafuta kumuua Yesu. Kama na ratiba ya kunifuatilia sema amina. Herode, Yesu bado yuko tumboni, yeye anafuatilia kumuua. Mpaka siku anazaliwa, wale majusi wanafika, wanauliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Ali Herode linasema hivi, mfalme? Ala! Hebu kaulizeni kule afu mje mniambie, niwaonyeshe kazi. Harakati za Yesu zilianzia tumboni za kusumbuliwa. Utajisomea kwa muda wako Luka sura ya pili. Ukianzia tu mstari wa kwanza mpaka wa 7 utaona hizi habari. Luka sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Raisi akatangaza wakati wa Yesu kuzaliwa. Akatangaza sensa, uandikishaji wa watoto. Joseph na Mariam wakaanza safari. Safari ilikuwa ni ndefu kweli. Wanaenda wapi? Wanatoka Nazareti wanaenda mpaka mji mmoja ulikuwa unaitwa Bethlehem. Ndio wakaandikwe. Joseph na Mariam wakaanza safari. Wakasafiri wanaenda Bethlehem ili waandikwe. Wataalamu wa theolojia wanasema kilomita 111 walisafiri, walitembea kwa mguu. Huyu dada ni mjamzito, Mariam ni mjamzito, anatembea kilomita 100. Ni kama kutoka hapa mpaka wapi?
Naivasha.
Naivasha. Si mnapafahamu yote Naivasha, mimi sipajui. Si mnapafahamu eh? Huyu mama mjamzito huyu ambaye ana mimba anatembea na Josefu, wanaenda mpaka Naivasha kutoka Nakuru. Wakajiandikisha. Wakiwa bado wako njiani, siku za kuzaa za yule mama mjamzito Mariamu kujifungua zikafika, zikatimia. Bado wako njiani. Unaona haya majanga? Jamani, Yesu atusaidie. Sasa watu walikuwa wako bize sana kwenda kwenye uandikishaji. Kwa hiyo pote wamefika, Josefu na Mariamu, nyumba zimejaa, nyumba za wageni zote zimejaa, guest houses zote ziko full, hotels zote ziko full. Wanafanyaje sasa? Wakatafuta sehemu pana holi ya kulia ng'ombe. Mnafahamu holi? Holi la kulia ng'ombe, mnafahamu? Wakatafuta pale eneo ambalo ni la chini kabisa, la viwango vya chini kabisa, ndilo wakatafuta. Ikabidi Ikabidi Yesu azaliwe pale kwenye holi la kulia ng'ombe. Hivi unaelewa, unaiona hii story eh? Kuna mtu ndani amezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe kama Yesu? Yaani kwamba mama yako kujifungua, kuzaa, muda ulipofika kulikuwa hakuna sehemu anaweza kutulia. Kwa hiyo barabarani au kichakani ukazaliwa mtoto wa kichakani. Ilitokea kwa Yesu sasa kwenye holi la kulia ng'ombe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 panasemaje? Wafilipi sura yake ya 2. Uliyepata unaweza ukasoma Wafilipi. Msomaji mmoja nisomee. Pastor Emmanuel soma. Philippians chapter 2 verse 9. Soma.
Maandiko inasema ya kwamba therefore God has highly exalted him and
Bestowed.
bestowed on him the name that is above every name.
Hallelujah. Huyu aliyezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe, ambaye amezaliwa kwa taabu, kwa shida, kwenye maeneo ya viwango vya chini kabisa, Mungu anamkirimia jina lipitalo majina yote. Hebu kelele za shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Aliyezaliwa katika mazingira mabaya magumu, leo Mungu anamkirimia jina linalopita majina yote duniani, ambalo ni jina la ukombozi, Yesu Kristo. Tena leo ninaamuru, hata kama umetokea kwenye mazingira magumu, Bwana na akukirimie jina la biashara kubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akukirimie jina la ndoa iliyo imara katika jina la Yesu Kristo. Bwana akukirimie uwezo wa kielimu unaostahili, level ya elimu inayostahili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akukirimie uwezo wa kumiliki yale ambayo hukuwaza hukuwahi kuyafikiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili linawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Familia yako Bwana akukirimie kama alimkirimia Yesu aliyezaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, na akasema, wale walionipokea mimi nimewapa uwezo wa kufanyika watoto, ndio hao waliaminio jina langu.
Yes. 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 Kwa jina la Yes.
Tunaomwamini Yesu kuanzia leo tuingizwe katika ufalme, tuingizwe katika ufalme.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nasema tuingizwe katika ufalme.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaingia sisi na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Jina la Yesu.
Unaingia wewe na watoto wako, hatuachi kitu.
Naingia kwa jina la Yesu.
Tunaingia na watoto wetu, kanisa zima tunaingia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu sema amina, sema amina.
Amina. Amina.
God is going to renew your name in Jesus' name. You will never die till you accomplish your mission. I tell you sure, you will never die till you accomplish your mission.
Amen.
Say amen to Jesus.
Amen.
Say amen once again.
Amen.
Tuendelee na story ya Yesu eti. Aka story ka Yesu tuendelee nako eh? Yesu alikatishwa tamaa sana. Unajua kwa taratibu na mila kacha za Wayahudi ilikuwa mtu akizaa akiwa hajaolewa, yaani huyo ni haramu kabisa, hafai. Ndiyo maana Yesu alimuita mtoto haramu. Umeshawahi kuitwa haramu wewe? Yesu walimuita mtoto haramu. Kwa nini? Kazaliwa na Mariamu, mme hajulikani. It was illegitimate for Mary's pregnancy from the beginning, kwa sababu Jews wao utaratibu wao haukuwa kabisa wa mtu kuzaa akiwa nyumbani. Sijui ninyi kwa mila zenu huku, kwa kacha yenu huku inakubalika? Inakubalika eh? Ya. Maeneo mengine inakubalika. Maeneo mengine ukizaa kama ni binti lazima kwanza uolewe na wazazi wajue ana mume ndio anaweza kazaa. Kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 3 Yesu alionekana kudharauliwa sana. Na ukisoma Mathayo 13:54 mpaka 57 ndipo sasa pale utaona Yesu hata heshima yoyote hakupewa, mpaka aliitwa ana mapepo. Yesu huyo. Yesu aliitwa ana mapepo. Hata kwenye Yohana 10:20 mpaka 21 Yesu aliitwa ana mapepo. Ana pepo. Lakini aliyeitwa ana pepo, aliyedharauliwa, leo anapewa jina lipitalo majina yote. Unaweza kuona hii? Aliyeonekana hafai, aliyeonekana ni mtu dhalimu, ni mtu ambaye hajiwezi kwa lolote, kwa sababu kwanza kwa utaratibu wa Kiyahudi hakupaswa kuzaliwa pale. Leo anapewa jina lipitalo majina yote. Yesu leo ni mkombozi wetu, ametufilia msalabani. Kutokea kwenye viwango vya chini kabisa akainuliwa juu sana. Yesu akainuliwa juu sana. Atafuta kuuawa na Herode, lakini hakufa. Mimi nakwambia hata wewe watu watakutafuta kukuua, lakini hawataweza katika jina la Yesu. Na mwaka tunaoendea 2020, watu watakaojaribu kukutafuta kukuua watakufa wenyewe. Nakwambia Mungu alitengeneza njia ya Yesu kutoka. Wakati Herode anajipanga kumuua, Mungu alitengeneza njia ili atoke. Akamwambia Yusufu, mchukue mke wako Mariam na mwanao, ondokeni hapa, mrudi kwenye asili yenu. Mpigie Yesu kelele za shangwe. Rudini kule. Asili yao ilikuwa ni wapi? Asili yao ilikuwa ni Nazareti. Ndio kwao Nazareti. Wakaambiwa hivi, si walikuwa wameshakimbilia Misri, ndio wamefichwa kule, wamejificha kule Misri. Wakaambiwa tokeni Misri, nendeni Nazareti kwenye asili yenu. Na mimi ujumbe wangu muda wote.